Mjumbe wa Baraza Kuu UWT Taifa Mhandisi Fatma Rembo amekabidhi kiasi cha shilingi milioni 2 na kuahidi kununua pikipiki kwa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT wilaya ya Mufindi, ikiwa ni kuunga mkono jitihada za ujenzi wa nyumba ya katibu wa jumuiya hiyo. Mhandisi Fatma Rembo amesema lengo la kutoa kiasi hicho cha fedha ni kuunga mkono jitihada za ujenzi wa nyumba ya katibu wa UWT wilaya ya Mufindi, huku pikipiki hiyo ikielekezwa kufanya shughuli za jumuiya hiyo, ambapo ameahidi kununua pikipiki zote 4 kwa jumuiya ya UWT Mufindi, UWT Kilolo, UWT Iringa mjini pamoja na UWT Iringa vijijini.
Nilipokuwa napitia taarifa hapa, taarifa hii fupi, nimeweza kuona kwenye miradi ya uchumi kuna shida moja, kuna pikipiki mbovu. Basi na mimi naahidi kukabidhi pikipiki moja kwenye wilaya hii. Pikipiki hii sitokabidhi wilaya tu moja hii, nitakabidhi kwa wilaya zote nne mkoani kwetu ili iweze kusaidia utendaji kazi kwa ajili ya jumuiya yetu. Lakini pia katika taarifa ya ujenzi wa nyumba ya katibu, kwanza niwape pongezi kwa mlipofikia. Lakini pia na sitaki kutoa ahadi, nitatoa hapa hapa shilingi milioni 2 taslim kwa ajili ya
Kwa upande wake, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Iringa Zainabu Mwamwindi amempongeza mjumbe huyo kwa jitihada zake za kuwatumikia wananchi wa mkoa wa Iringa, huku akiendelea kusisitiza kuacha viongozi waliopo madarakani kufanya kazi bila kufanyiwa majungu.
Kwa sasa tunafanya kazi, hatupo kuwanadi wabunge, lakini kipindi hiki tunasema diwani yupo kazini. Waacheni madiwani wafanye kazi zao kwa nafasi. Lakini pia kwa wabunge wa viti maalum wote wapo kazini. Hakuna mbunge atakayekata hapa kwangu ajipendekeze kwangu anataka ubunge, hayupo. Ninaangalia watatu wao wapo kazini, na ndio maana kila jambo linalohusu mkoa, wilaya, tunasema ngoja tuwasiliane na watoto wetu.
Katibu wa UWT mkoa wa Iringa Edna Buzima amewataka wajumbe wa baraza la UWT kwenda kuhamasisha wanawake kujiunga na jumuiya hiyo, huku akiwataka kuacha tamaa za kung'ang'ania nafasi na badala yake wajitokeze katika chaguzi mbalimbali kwenye serikali za mitaa.
Na bado tunatakiwa sisi tuliopo hapa wajumbe wa baraza tukahamasisha wanawake wenzetu, na sisi tuache tamaa tukajitokeze, tusing'ang'anie kubaki mimi ni mwenyekiti wa UWT kata, nenda kagombee serikali za mitaa. Lakini matunda haya tuende tukayalee.
Mwenyekiti wa UWT wilaya ya Mufindi ameshukuru kwa mchango huo waliopokea kutoka kwa mjumbe wa Baraza Kuu UWT Taifa na kuahidi kuanza utekelezaji na kutoa mrejesho wa matumizi sahihi ya fedha hizo.
Tunashukuru kwa usafiri, pia umetuwezesha, umezingatia jiografia yetu ilivyo. Kuna sehemu zingine huwezi kwenda na gari, ili uende haraka urudi mapema lazima utumie pikipiki. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Pia kwa upande wa zile milioni 2 tutakupatia matumizi ya hii hela iliyo kamili, haina ubadhirifu wa aina yoyote.